Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Ikhwata al-a'izza, baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuendelee kwenye kipindi cha pili cha Khairul Hadi. Kama jana tulivyo kwa tukizungumza kwenye tafsiri wa qala rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana, tukaeleza kuna hadithi nyingi za alwalidaini, za wazazi wawili, hatukuwahi kuzieleza. Tukasema tukipata nafasi leo itakuwa ni uzuri tuzieleze alwalidaini, kwamba kutoka jana mpaka leo kwenye tafsiri na hadithi zitakuwa zikiungana katika kuwaangalia. Yastahiki isiwe ni darasa ya siku moja kuangalia wazazi wawili, kama tulivyoeleza hadithi ni nyingi sahihi na hasan ambazo kwamba zenye kueleza fadhail za wazazi wawili, na hali zetu sisi hizi ambazo kwamba kutoka jana tukikumbushana sisi na wazazi wetu namna tulivyo, mafungamano yetu. Tutakwenda pia tuangalie kile tutakachojaliwa, hadithi mbili tatu katika wazazi wawili. Kwenye hadithi ambayo kwamba imepokewa na al-Imam al-Bukhari na Muslim ambayo kwamba ni sahihi, imekwenda kukipitia kwa Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, asema nilimuuliza, sa'altu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayyul amali ahabbu ila Allah, ni amali gani ambayo kwamba ahabu, inayopendekeza zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu? Mtume sallallahu alaihi wasallam akajibu ni as-salatu ala waqtiha, amali inayopendwa zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu ya kwanza ni kusali kwa wakati wake. Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Masahaba walikuwa wanapupa kutaka kujua amali hizi wazifanye, akasema thumma qultu, kisha akasema Abdullah bin Mas'ud, thumma ayu, kisha baadaye ni amali gani? Mtume akamwambia ni birrul walidain, ni kuwafanyia wema wazazi wawili, ta'atuhuma wal ihsanu ilayhima, kuwatii wazazi wawili. Wazazi hata ikiwa si Waislamu lazima tuwatii, isipokuwa wakiwa watakuwa watuamrisha katika shirki na mambo ambayo kwamba yenye kukhalifu Uislamu, la hapo itakuwa hakuna toa. Lakini ikiwa haya hayakhalifu kuwafanyia wema na kuwatii, ndio Uislamu namna unapotuhimiza. Na hizi ziko hadithi mbalimbali ambazo kwamba zatueleza. Nikisonga mbele katika hadithi ambayo kwamba tumeelezwa na leo twapiga makelele sana katika upande wa maisha, yamekuwa dhiki, yamekuwa matatizo, ni kwa sababu kuna vitu kama hizi leo hazipo tena, hazitimizwi. Katika barakatun fil maisha, leo watu hupata mapesa mengi, salary mtu na laki nzima, lakini haijafika tarehe 15 amekuwa tafuta loan, tafuta mkopo. Ni vipi bwana? Leo mtu ana ndia nyingi, turuq shatta za kupata maisha, lakini imekuwa kila mtu hulia. Ndiyo hii Ramadhani, mwenyewe nimeshuhudia kwenye viwanda mbalimbali na maduka ya matajiri, ni foleni tu, mabuibui na watu, mpaka tajiri kuangalia namna kuingia ndani, Aingie namna gani? Abadilishe gari asijulikane, abadilishe gari kwa sababu gari lake linajulikana, ile kubwa lishazoeleka, apande kigari kidogo, apate apenyeze penyeze, aingie ndani. Ukiangalia ni Waislamu mabuibui na makazo. Hii ndivyo ilivyo. Ukienda kwenye maduka na nini na mashirika na kwenye unga na kwenye sukari, utatuona hivi Ramadhani ndivyo ilivyo. Watu wako milangoni takuingia ndani. Ni vipi vitu kama hizi? Kwa nini maisha yamekuwa magumu? Ni kukhalifu hizi amri. Moja ni hii ambayo kwamba tumesomewa hadithi, man sarrahu an yumadda lahu fi umrihi wa yuzada fi rizqihi falyabarra walidayhi waliyasil rahima. Rawahu al-Imamu Ahmad sahih. Kwa nini tukusikia wakati wa masahaba, wakati wengineo wakiwa hali zao ni kama hizi na umaskini ulikuwa huko, lakini utawaona juu ya umaskini walikuwa na utulivu, wana kanaa, kuna baraka katika maisha yao. Sisi leo namna tunavyopata salari nyingi, namna tunavyopata, ukituangalia henda mbio tu, hakujulikani Ramadhani wala Shaabani. Bwana, umesoma juzu ngapi leo tarehe 10? Niko busy, sina wakati hata hiyo tarawih. Kuna watu wakisoma misahafu miwili kila mshafi hawakuwa busy wao. Sisi ni busy mpaka utatima kaburini. Niko mbio na maisha tupeleka mbio, maisha twataka yatupeleke mbio. Mbona wale kwamba hawataki wapeleke mbio, hayakuwapeleka mbio maisha, walishikana na vitu kama hizi. Anayefurahikia umri wake uwe mzuri, riziki yake izidishwe, na mfanyie wema wazazi wake na unge kizazi chake. Ndio utaona kina hibru hadhihi umma, kina Sayyidina Abdullah bin Abbas akienda kwa mamake na kumfuatana na wanafunzi wake, si urahisi kuondoka, akisema aljannatu tahta aqdami al-ummahat, akiogopa hata kula na mamake, asema sije kuna labda hii nyama mzuri mamangu ameipelekea jiko kawa mwepesi. Taziona vitu kama hizi. Ndio Mwenyezi Mungu akawapa baraka katika umri, kawapa utulivu, kawapa qanaa, kawapa maisha mazuri, na hali ya kuwa hawakuwa na vitu kama hizi. Sisi leo twamiliki muluki, lakini baraka ya maisha hakuna. Tumedangana, tumetatana, huenda mbio. Na mtu asipokuwa mwangalifu hata hiyo ibada hatoifanya, itakuwa hakupata wakati. Taenda kwenye hadithi nyingine, Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye kwamba imepokewa na al-Imamu Muslim ambaye kwamba ni sahihi, kutoka Abi Hurairah radhiallahu anhu, tunasema raghima anfuhu thumma raghima anfuhu thumma raghima anfuhu, mara tatu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema amedhalilika, amedhalilika, na kile pua yake kwa imegusa kwenye mtanga, ina maana kwa amedhalilika mtu huyu. Nani ya Rasulullah? Man adraka walidayhi inda alkibar, aliwapata wazazi wake wawili inda alkibar, wamekuwa ni wazee, au ahadahuma, au mmoja wao, thumma lam yadkhul janna, kisha asiingie kwenye pepo. Na hizi viswa ni vingi waqiia ambazo kwamba za kutupa wazazi, miji ya mbalimbali na miji tulionayo zimejazana. Na hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam akituambia sababu moja mtu kupata pepo ni kuwashika vizuri wazazi wake. Sisi lakini leo taksiri ni kama zile ambazo kwamba tulikuwa tukielezana. Hata mtu saa nyingine huona ni aibu kwamba huyu mtu huyu ni babake.
Mpaka wengine akahushindana na wazazi wao, huyu akunilea, huyu akunisomesha. Ule mmoja babake ni mgonjwa kwa hospitali, babake ni mgonjwa kwa hospitali, hata ana habari. Akaja kwa kuchelewa kijana, na alikuwa hana mafungamano mazuri na babake. Alipokuja babake kama kwamba ataka kumsamehe kwa sababu katika lahadhati al-akhira, akamwambia, mwanangu, mbona umechelewa kuja kuniangalia wewe, watu wote wametoka mbali, mbona umechelewa? Na ni mtu na uweza wako wewe. Na uhusiano wake alikuwa si mzuri na mzazi wake, na mzazi amerudi nyuma pia juu ya yote. Badala ya kueleza udhuru au badali pengine ajitetee ili amridhishe babake, ikawa la, wewe niuliza hivi, kwani wewe hiki cheo ulionacho, kwani wewe ulinisaidia kitu gani? Mimi mpaka kwa hivi mimi kwa ni mtu mkubwa katika mujtamaa, mimi sio ulinitupa wewe, kwani ulinisomesha? Hata ikiwa alikutupa, leo ni fahari wewe kuitwa mathalan Ali bin Muhammad, kuambia una baba si mwana haramu. Hata ikiwa alikutupa, mfanyaje hadi kesi nyingine. Na huyu kwa kuwa hana baba, wewe kwa huyu ni babako tu wewe. Ikaenda hivyo hivyo tena mpaka na mengi na mengi. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa hutuambia kule kuwadharau wazazi wawili au kuwaasi ni katika kabair. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa hutuambia kwenye hadithi ambayo kwamba sasa imethubutu mambo yalivyo. Wakati wa Mtume watu walikuwa wakistaajabu. Hadithi ambayo imepokewa na Al-Bukhari ambayo ni sahihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, min al-kabairi shatmu ar-rajuli walidayhi, katika madhambi makubwa mtu ni kuwatukana wazazi wake wawili. Katika madhambi makubwa mtu ni kuwatukana wazazi wake wawili. Masahaba akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, jambo hili laweza kupatikana? Jambo la mtu kuwatukana wazazi wake wawili? Astaajabu. Leo haistaajabiwi tena. Leo tulipofika yamekuwa hayastajabiwi tena. Ya Rasulullah, wa hal yashtumu rajulu walidayhi, je, huyo mtu huweza kuwatukana wazazi wake wawili? Qala na'am, Mtume akasema ndiyo, yawezekana mtu kuwatukana wazazi wake wawili. Ni vipi? Yasubu aba rajuli, yeye akaenda kumtukana babake mtu, fayasubu abahu, naye akamtukana babake. Na tabaa ukimtukana babake mtu au mamake mtu, watatukana wazazi wako. Babake hakumfundisha adabu, babake mwenyewe hana adabu tena, yaende mbele mpaka atakapofika. Kwa hiyo tunasema yasubu abarajuli, yeye amejitunga babake hamtukani, lakini hutukana baba wa watu wengine. Fayasubu abahu, ikawa kwa ndio ni sababu ya kutukaniwa babake. Badala ya kufanya mambo ambayo kwamba ya kumpa daraja babako wewe na apate sifa na iwe ni mifano, imekuwa sasa yeye ndio sababu ya kutukanwa babako, na pengine babako ni bari, baba alikuwa ni mzuri, baba ni ikawa leo lazima atukanwe, sababu ni wewe kijana.
Wayasubbu ummahu, amtukani mamake mtu, naye fayasubbu, naye amtukani mamake. Itakuwa shaingia hapo hapo katika kuwatukana wazazi wake waliomzaa. Tuende katika hadithi nyingine. Hadithi ambayo imepokewa na al-Imamu Ahmad yenye daraja ya Al-Hasan. Mtume sallallahu alaihi wasallam, na thalathatun qad harrama Allahu tabaraka wa taala alaihimul janna, watu watatu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaharamishia pepo.
Ndoto hatujuani, tutajuana wakati amekufa.
Watu watatu. Wa kwanza ni nani? Mudminul khamr, kama tulivyoeleza, mlevi mpaka ameondoka ulimwenguni, hakutubia. Wa pili ni walhaq, sikia, mwenye kuwaasi wazazi wake wawili. Mpaka leo utaona wazazi kuna wakati kuja wakawatamani vijana zao, mpaka mzazi ambaye mwanangu, mimi nataka nipate nafasi tu nikuone angalau kwa siku au wiki. Kijana mgala, mimi mtu mkubwa sasa, mimi nina mambo mengi, bali nipigie simu tu yatosha, nipigie simu yatosha. Mama ni yule kwamba na huruma, mama mtamani kijana chake. Leo kijana ameona amepata daraja, amepata mapesa, hana nafasi hata ya dakika 5. Lakini haya yote kutokamana na dini kuwa hakuna dini, ni chache. Yule mwenye dini anayejua walidaini, anayejua haki zao, juu ya yote hayo lazima atakuwa na nafasi ya kutunga. Sasa ni wakati wa mamangu, sasa ni wakati kadhaa, sasa ni vitu kama hizi lazima zitapatikana. Lakini wakati dini, ndio pale jana tukaeleza, lazima hawa mambo kwamba wenye kututii tuwaandalie mapema, waingie kwenye laini. Ikiwa tena tumewaandalia hawakuingia, hatuna makosa mbele ya Mwenyezi Mungu. Kama huyu tumeeleza masala ya ikiwa yeye hatukani wazazi wake na wazazi wengine pia hatawatukana, lakini wakati dini yake ni chache, ndipo sasa tena atakwenda ndivyo sivyo. Kwa hivyo mtu wa pili wal haq, na mwenye kuwa asi wazazi wake wa pili, wazazi wake. Kisha mwingine ni ad-dayuth. Wazazi wawili walipokuwa na haki nyingi sana na hadithi ni nyingi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia kwenye hadithi iliyopokewa na At-Tirmidhi yenye daraja al-Hasan, Mtume ridhallahi fi ridal walid wa sukhtullahi fi sukhtil walid. Kasali, ukafunga, ukafanya kila kitu, kila kitu ukakifanya wewe, lakini ukawa ni mwenye kukosa radhi zao, ukawa ni mwenye kuwaasi wao, basi pepo bado haijapatikana, sababu ridhallahi fi ridal walid. Na hali yako imekuja na hadithi nyingine, mtu akasali, akafunga, akafanyaje, akafanyaje, akafanya yote, lakini akawa ni aqu lilwalidaini, haipati pepo. Zimekuja hadithi nyingi ambazo kwamba zikieleza vitu kama hivyo. Tukimalizia, tumalizia na hadithi ya Asma bint Abi Bakr radhiallahu anhuma, alipokuwa akieleza hadithi ambayo imepokewa na Al-Bukhari ni sahihi, alisema qadimat alayya ummi wa hiya mushrika fi ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sisi mama zetu alhamdulillah ni Waislamu, lakini mtu awezekana wiki nzima hajamuona na wako mahali pamoja, mwezi mzima hata hajampigia simu kumjulia, pengine ikizidi ni wakati wa Idi tena, lakini inawezekana saa nyingine mtu mwezi mzima yeye hali ya kuwa saa zote yeye ilikuwa hamu yake ni wewe,
Kwanza kuuliza hulizi mazishi.
Tumeshuhudia wazee wetu hasa, mamangu mzazi, wakati mtoto mdogo ikiwa ni mjukuu wake, nani akaingia kwenye kisima bahati mbaya, na umri wa uzee akajitupa
Kama leo aliyekufa.
kwenye kisima, hajui utakufa utapona. Na mengi haya wameshuhudia, hawajui kuogelea, hawajui chochote. Kijana umeingia kwenye kisima pale pale, na utamuona naye amejitupa naye, basi wote. Haya tumeshuhudia waliotuzaa na wengi na wengi, mambo kama hayo utakuja. Kisha baadaye mtu ipite wiki nzima wako mahali pamoja, kizidi siku ya Jumapili ni siku ya kutoka na mke wake na vijana walikuwa wenye kutubabaisha, kutukata kama tunapoambiwa saa nyingine tena leta hauzi ni wapi ni wapi, ukirudiwa tena Jumatatu siku za kazi. Sikupata nafasi ya kwenda kumwangalia mamangu mimi. Baraka itapatikana wapi? Mamako hakuwa hivyo kama tulivyoeleza namna alivyokushughulikia mpaka ukawa. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio hadithi zikawa ni nyingi za kueleza fadhail. Tukifeli kwenye upande wa wazazi, hata tukafaulu namna gani, tutakuwa tumefeli. Hata tukawa na haji na umra kila mwaka na tahajjudi, madamu tumefeli kwenye wazazi, tutakuwa tumefeli sana kiulimwenguni na akhira. Ndio Asma bint Abi Bakar, fastaftaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kenda kauliza ile swala kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mamangu ni mushrik, je, amekuja wahiya raghiba, kuna vitu wataka nimpe, nataka nimwangalie, afa asilu ummi, je ni muunge mamangu? Je ni muunge mamangu? Tizama mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kimambo kibinadamu, na ni kafiri, huyu abudu masanamu, huyu ni kadhaa, huyu ni mushrik. Tizama jawabu la Mtume. Leo itakuwa huyu bwana, huyu ndiye aliyemuudhi mke wangu, huyu ni kadhaa. Pengine kitu kidogo mama alifanya kikamuudhi mke wako, kwa sababu pengine kijana kumpiga vita mamake. Sina tena mawasiliano na mamangu kwa sababu bwana huyu hampendi mke wangu, hawapendi vijana zangu. Hawapendi vijana zako vipi? Huyu ni mushrika mwenye kuabudu masanamu na ataka, na Asma bint Abi Bakar amepata mushkil na amekwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume bana, msili ummaki, muunge mamako, muunge. Na hapa ukienda raghiba wa hiya raghiba, wanazuoni kwambia ya karihatu lilislam, ni muunge Mtume na huyo autukia Uislamu, sio kwa ni mushrika na autukia Uislamu, ni muunge ya Rasul. Mtume ambaye naam, sili ummaki, muunge mamako. Mushrik autukia Uislamu na huko Mtume aungwe, aangaliwe. Mama ni mama. Aliyefeli upande wa wazazi amefeli kukubwa, na hayamaliziki mpaka akiwa ameondoka ulimwenguni. Tuwe wenye kuwakumbuka kwa safari, kwa dua, kwa hili, kwa lile. Hii ndiyo dalili ya kuwa mafungamano yetu ni mazuri na watatupenda, kwa sababu hizi ni zawadi hupelekewa hizi ambapo kwamba wao wazitaka, wataka istighfari, wataka sadaka, wataka hili, wataka thawabu mbalimbali. Wazazi wetu wameondoka, hata huwa pia ni aibu mtu aulizwa babako amezikwa wapi, ile sasa. Na hayo ni bahati bahati, furuki amekwenda kuzika. Sasa huyu babako alizikwa mahali gani? Kuna mtu umekatwa karibu pale ndo alipozikwa. Kama tadinu tudanu, hiyo lugha ni hii. Kuna mti pale Kikowani karibu ndio sijui ni wapi, na hapo kuna kifuruki furuki kuzika.
Mtume sallallahu alaihi wasallam, utaona kila Bibi Aisha na kila siku ya kulala kwake akaenda ziara amwatul muslimin. Wewe una watu babako mamako, hata huendi kuwazuru, huwapelekei thawabu. Kama tadinu tudan. Ikiwa tutaka na sisi tupelekewe, ni kuwajua hawa wazazi wetu wako ulimwenguni, tupate radhi zao. Wameondoka pia tusiwasahau, tuwakumbuke kwa kuwazuru. Isiwe hali ni hii ambayo kwamba tulionayo, twababaishwa na ulimwengu, hatuwajui wakiwa ulimwenguni na wakiondoka ni kabisa hatuwajui. Hii ndio hali yetu nyingi, ndio hii sasa kwamba huwa tena mtu akiulizwa hata kaburi ya babake haijui iko wapi wala ya mamake iko wapi. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Mwenyezi Mungu atujalie ni wale ambao kwamba wenye kuwajua wazazi wao wakiwa hai na wakiwa wameondoka ulimwenguni, tupate radhi zao, tupate radhi ya Mwenyezi Mungu atusamehe sisi na wazee wetu na mashehe zetu. Alhamdulillah wa thanaa lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Allahumma ishfi mardana wa marda almuslimin warham mautana wa mauta almuslimin ighfir lana wa li jami'i ummati sayyidil mursalin. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa qalban khashi'a rizqan halalan wasi'a wa shifaa'an min kulli da. La ilaha illallah al-azim al-hamid. La ilaha illallah rabbul arshil azim. La ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Sallallahu ala khairi khalqika sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ahsantum wa jazakumullahu khairan.